Fainali kibabe, tumefuzu robo fainali kwa heshima, tumefuzu robo fainali kikubwa kweli kweli. Sisi ndio vinara wa kundi A, tunasubiri mwingine tupangiwe robo fainali, twende tukamfanye vibaya. Sisi tulitaka kuongoza kundi sio kwa sababu tupate kibonde. Vibonde wameshatolewa kwenye hatua ya makundi. Tulitaka kuongoza kundi ili tukaanzie ugenini, tumalizie wapi? Tumalizie wapi? Tumalizie Benjamin Mkapa. Mpango wetu umekamilika na sasa tunasubiri ratiba tujue tunakwenda kucheza na nani. Tumebaki peke yetu, wengine hawamo, wengine, tumebaki peke yetu, wengine tumebaki peke yetu, wengine tumebaki peke yetu, wengine. Na hii sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na ubora wetu. Wakati tunasajili vyuma vya kina Ahoua, vya kina Mpanzu, vya kina Kamara, vya kina Kagoma, wenyewe walikuwa wanasubiri makapi yetu wayaokote, na ndio maana ameshindwa kutoboa. Ukiokota okota wachezaji makundi hautoboi, na ndicho kilichowakuta. Ndugu zanguni, hili la makundi limemalizika. Sasa tunajiandaa kurejea katika ligi kuu ambayo inaanza mwezi wa pili mwanzoni, wakati huo huo tukisubiri kucheza hatua ya robo fainali. Lakini utamaduni huu wa kuangalia mechi kwa pamoja ni utamaduni mzuri sana. Mmeupenda? Mmeupenda? Mnautaka tena? Mmeuzoea? Tutakachokifanya, tutaongea na viongozi wetu, na uzuri Mokola wako hapa ambao ndio wadhamini wakuu kwenye michuano ya kimataifa kwenye mechi ya robo fainali. Tutakapoenda kuanzia ugenini hapa Mwembe Yanga, tuweke TV kwa pamoja, tuangalie pamoja, na utamaduni huo utaendelea kwenye nusu fainali na fainali yenyewe. Lakini mechi ya marudiano, wana Simba wote tunawahitaji Benjamin Mkapa, mechi ya robo fainali bila kukosa. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kutuitikia, asanteni sana kwa kuja, tunawapenda sana. Moto ndo kwanza umeanza, tumerejea kwenye hatua zetu za kila siku, robo fainali. Sasa ndiyo tunaanza mashindano, sasa ndiyo tunaanza kutafuta malengo tuliyojiwekea msimu huu. Robo fainali hayakuwa malengo yetu, robo fainali ilikuwa ni njia yetu. Tumeshafika kwenye njia yetu, sasa tunaelekea kwenye malengo yetu. Tushikamane wana Simba, tusimame imara wana Simba, tusimame pamoja wana Simba. Mwaka huu timu ya kufanya vizuri tunayo. Nadhani mmeona wenyewe wachezaji bora tuliokuwa nao, makocha bora tuliokuwa nao, lakini umoja na mshikamano wa viongozi wetu tukiongozwa na rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Mohamed Dewji, mambo hivi sasa yako bulbul ndani ya klabu yetu, tukisimamiwa shupavu kabisa na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Nami niko hapa kuwapa salamu zao ya kwamba mwaka huu wana Simba mtafurahi sana. Asanteni sana.